Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tuelekee huko nchini Urusi ambapo nchi hiyo imewahukumu kifungo cha maisha raia wa kigeni ambao wanawaita mamluki walioshiriki katika vita na wale ambao walikuwa mateka. Raia wa Georgia lakini pia na wa kutoka mataifa mengine wamehukumiwa kifungo cha maisha. Hii ni kutokana na mahakama katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk ya Urusi DPR ambayo imemhukumu mamluki wa Georgia kifungo cha maisha jela siku ya Jumatatu kwa matendo yake wakati wa vita vya Mariupol mnamo mwaka 2022. Kamati ya uchunguzi ya nchi hiyo imetangaza. Mshtakiwa Nicolas Beriadze alipatikana na hatia ya kufanya kazi kama mamluki kwa niaba ya Kiev na pia kuua kibinafsi angalau wanajeshi watatu wa Urusi. Kulingana na wachunguzi wa Urusi, Beriadze alikuwa ametumikia kwa muda mrefu katika jeshi la Kiukraine akijiunga nalo mnamo mwaka 2016, na katika siku za hivi karibuni wakati wa vita alihudumu katika kikosi maarufu cha Neonaz huko Azov ambacho baadaye kilipanuliwa kwa kikosi kamili cha mapigano. Kabla ya mzozo wa Ukraine kuongezeka mapema mwaka 2022, washiriki wa kitengo hicho mara nyingi walifunzwa na mamluki wa kigeni. Mzozo ulipoanza, Beriadze alikuwa katika jiji la Mariupol ambapo jeshi la Azov na vitengo vingine vichache vya Kiukraine viliishia kuzingirwa. Kulingana na wachunguzi, wakati wa vita kwa ajili ya mji, Beriadze binafsi aliua angalau wanajeshi watatu wa Kirusi wakati yeye akitumika kama mwanajeshi wa Ukraine, lakini kimsingi hakuwa raia kutoka katika taifa hilo la Kiukraine. Alikuwa akitumika kama sehemu wa mamluki katika uwanja wa vita. Mkongwe mwingine wa vita wa Marekani amepatikana na hatia nchini Urusi kwa jukumu la kuwa kama mamluki wa Ukraine. Hatimaye aliishia chini ya ulinzi wa Kirusi. Wachunguzi walibainisha bila kufafanua. Haikuwa wazi mara moja ikiwa mamluki huyo alikuwa miongoni mwa mabaki ya kitengo cha Nazi mamboleo ambacho kilikuwa kimejikita kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal kabla ya kujisalimisha hatimaye, au kama alinaswa katika hatua nyingine. Kufuatia kushindwa huko Mariupol, kikosi cha Azov kilipangwa tena kama kikosi cha tatu cha mashambulio tofauti. Mamluki wa Georgia wamekuwa wakifanya kazi haswa nchini Ukraine. Nchi hiyo ni mojawapo ya watoa huduma watatu wa juu wa wapiganaji wa kigeni kwa Kiev, ikiwa ni pamoja na Poland, Marekani na kulingana na makadirio rasmi yaliyotolewa na jeshi la Urusi mwaka uliopita. Hata hivyo, serikali ya Georgia imechukua msimamo wa kutoegemea upande wowote katika mzozo huo, ikikataa kujiunga na vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi na kufichua majaribio ya mara kwa mara ya Kiev ya kuingiza kwenye mzozo huo. Endelea kufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Tutaendelea kukufahamisha mambo mengi yanayojiri ulimwenguni, na nikusii tu mtazamaji, endelea kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili tu uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri duniani.